Kwa kipindi chote ulichokuwa Dar es Salaam, ni nani anakuweka Dar es Salaam?
Ni watu ambao ni marafiki zangu, sawa, ambao na wenyewe wako kwenye misingi ya kufuata katiba, kufuata sheria, ndo watu ambao wanani donate. Kwa mfano kama kakangu Boniface Jacob alichokuwa anakifanya, wapo wengine pia ambao wanakifanya hicho hicho, marafiki zangu ambao ni wa Chadema.
Sasa hivi ukiwa Dar es Salaam unaishi kwa nani? Yaani unalala apartment, unalala lodge, unalala hotelini au wapi?
Kaka, napolala napajua mimi mwenyewe na napaswa kuendelea kupajua mimi mwenyewe.
Kwa hiyo apartment hujapangiwa.
Labda mkamuulize msajili kama ni kweli msajili amenipangia apartment au la.
Madeni ya hoteli ya watu umeshalipa?
Sidaiwi, hamna hoteli yoyote ile, zunguka Dar es Salaam nzima, hamna hoteli ambayo nadaiwa.
Lakini Boni amewahi kusaidia kulala kwenye lodge zake.
Of course amewahi kunisaidia kipindi nikiwa na kesi, hilo siwezi kukataa. Mwaka 2020 nikiwa na kesi mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, alikuwa ananisaidia kusema ule kweli kutokana na jinsi ambavyo nilikuwa nina wakati mgumu kwa kipindi hicho. Sawa sawa, kwa sababu
Mpunga upo.
hata mtoto anazaliwa anakuwa, huwezi ukasema kwamba wewe siku zote.
Ni hela za hivi karibuni au ni hela za muda mrefu?
Mimi nina mikono, nina miguu, nina akili, nina elimu yangu. Kwa hiyo ni mfanyakazi.
Mchome. Leo wengi walioko hapa wamevaa sare za Chauma. Wewe hujavaa sare yoyote. Kwa nini uko hapa?
Mimi sio mwanachama wa Chauma na bado sijawa mwanachama wa Chauma. Mimi bado ni mwanachama wa Chadema, nimekuja kuagana na marafiki zangu ambao tumefanya nao kazi kwa muda mrefu. Tangia nimeingia kwenye siasa mwaka 2007, wapo walimu wangu, wapo kaka zangu ambao wamenishika mkono kwenye siasa mpaka hapa nilipofikia. Mfano mtu kama John Mrema, kwa mfano mtu kama Benson Kigaila pamoja na Salum Mwalimu. Ni watu ambao wamenishika mkono mpaka leo hii kufikia kwenye mafanikio ya kisiasa ambayo nilionayo. Lakini vile vile pia nimekuja kuagana na mlezi wangu wa jimbo la Mwanga ambaye amegombea ubunge mwaka 2015 na 2020. Ametulea vizuri mpaka sasa hivi chama kilipofikia Mwanga ni kwa ajili ya nguvu zake. Kwa hiyo nimekuja kuagana na kakaangu kile nikimwambia sasa ni muda wangu na mimi sasa kuwa.
Inasemekana kuna msemo wa Kiingereza, show me your friends and show who you are. Nionyeshe marafiki zako nitakuonyesha wewe ni nani. Inasemekana kinachokuweka Chadema sasa hivi ni unajua ukiondoka utapigwa technical knockout ya kutokuweza kuendeleza jambo lako la akidi.
Mimi bado niko Chadema sana na nitawashangaza.
Kuendeleza jambo lako la akidi.
Nitawashangaza, nitawa surprise. Mimi bado niko Chadema.
From no election.
No reform, no election, brother.
Mchome, kwa muda ambao umekuwa ukidili na swala la akidi, tutumie jina la akidi, umekuwa ukipata changamoto za namna gani?
Of course changamoto ni nyingi. Nimepoteza, lakini vile vile nimepokea matusi, kashfa nyingi, ulishaji wa hali ya juu, lakini namshukuru Mungu bado niko imara.
Baadhi ya watu wanasema katika wakati ambapo chama kinapitia matatizo mengi cha demokrasia na maendeleo, pengine wewe hapo ungeweza kushusha mapanga ukakaa mkazungumza yajengwe mambo ya chama na chama kiweze kupambana kwenda mbele, lakini wewe umeamua kushikilia kwenye mpini, hutaki kuachia
Mimi nadhani swala ambalo linahusiana na mambo ya katiba, katiba haina negotiation, wala kanuni wala miongozo haina negotiation, kwa sababu ni miongozo yetu ambayo tumejiwekea, ni katiba yetu ambayo tumejiwekea, tunapaswa kuishi katika hiyo, kwa sababu siku zote tunasema kwamba ni muhimu sana kuishi kwenye kile ambacho unakiamini, ile misingi ambayo umejitengenezea. Sasa chama changu tuna katiba yetu, kwa hiyo ni muhimu sana kama katiba ya chama changu ingefuatwa, nadhani ingekuwa ni vizuri. Kwa hiyo kwenye swala la katiba na
na neno chama chako. Lakini siku kadhaa zilizopita, kama sijakosea, tuliona taarifa ya kwamba umevuliwa uongozi na wanachama, kama sijakosea.
taarifa zilizopo ni kwamba nimevuliwa uongozi, lakini navuliwa na nani? Kinatakiwa kuwe baraza la mashauriano la mkoa ambalo kwanza hakuna hiyo akidi. Sawa sawa. Lakini vile vile pia baraza hilo hilo halina mamlaka kwa mujibu wa katiba ya chama chetu, haina mamlaka ya kunivua mimi uongozi. Sawa sawa. Kwa hiyo nimekuwa kiongozi na mpaka sasa hivi mimi bado ni kiongozi kwa sababu mamlaka yangu ya na bado ni mwenyekiti wa chama cha Demokrasia Maendeleo wilaya ya Mwanga.
Kila linalokuja juu yako Mchome umekuwa ukisimama kupinga. Watu wanasema pengine kuna nguvu kubwa ipo nyuma yako ambayo inakusukuma kufanya hivi. Haya yana uhalisia kiasi gani?
Nguvu kubwa iliyoko nyuma yangu ni watu walioko nyuma yangu, nikimaanisha wanachama wenzangu wa Chadema walioko nyuma yangu, lakini wale wote ambao ni watu ambao wanapenda kuishi katika misingi ya kufuata kanuni, taratibu na katiba na sheria wako nyuma yangu, lakini hakuna mtu mwingine ambaye yuko nyuma yangu kama wao wanavyosema.
Mzo dhidi yako Alizungumza mwenyekiti wa Chadema kanda ya Pwani. Kwanza kabla sijafika kwa Boniface Jacob, mbona ulifuta ile risiti?
Samani,
Kuna risiti ile ilikuwa ya 300,000 ile, mbona ulifuta?
risiti sijaifuta, ipo mtandaoni. Bado ipo.
Mkweli ni upi kati yako na Boni? Boni anasema kwamba alikusaidia kulipa bili katika hoteli ambayo ulikuwepo, lakini wewe unasema alikusaidia katika jambo lako la akidi.
Boni ni kaka yangu, ni rafiki yangu, sawa, ninamheshimu, lakini mpaka mimi naanza jambo la akidi tulishauriana sana na Boni, na Boni ndo alikuwa mtu ambaye ananiambia kwamba hii barua weka hivi, kipengele hichi toa, nadhani kipengele hichi kiongezwe. Yote hayo alikuwa ni Boniface Jacob. Kwa hiyo mimi nadhani ni yeye mwenyewe tu ndo atakuwa labda ameamua kupiga U-turn, lakini ni kakaangu, ninamheshimu, na kuanzia jambo la akidi lianza tulikuwa tuko pamoja.
Swala la wewe kulindwa na askari lina uhalisia kiasi gani?
Hamna kitu kama hicho. Kwani mimi ni kiongozi wa serikali mpaka nilindwe na askari? Au kwamba mimi nimekuwa na wasiwasi na yangu ili nilindwe na askari? No, mimi najiamini. Sasa sina hofu yoyote wala hakuna lolote dhidi ya maisha yangu. Siwezi kalindwa na askari.
Hata vitisho
Vitisho hivyo ni vya kwenye mitandao ambavyo mimi wala vinitishi. Sijawahi kuviogopa.
la kuita askari defender 4 bar, vipi hilo?
Mimi nadhani kwa sababu ni jeshi la polisi, nadhani mngemtafuta msemaji wa jeshi la polisi azungumze kwamba mimi nina nguvu gani ya kuita defender. La sivyo walioongea hayo maneno wanapaswa kuthibitisha. Nadhani hilo ndio jambo la muhimu sana. Boni anapaswa kuthibitisha kwamba ni kweli mimi nimepangiwa apartment na msajili wa vyama vya siasa, lakini vile vile pia huyo kijana anaitwa Malalika anapaswa kuthibitisha kwamba nilipiga simu polisi.
Zungumza sio kuthibitisha, yeye ashazungumza tayari. Na hata 300,000 alielezea maelezo yake ambapo anasema na zingine nyingi amekusaidia bado.
Kuzungumza sawa, kuna tofauti kati ya kuthibitisha na kuzungumza. Amezungumza, anatakiwa athibitishe.
Kisha labda atupe ushahidi wa voice record.
Yes, atoe ushahidi. Sawa. Na mimi niliandika juzi kumwomba msajili wa vyama vya siasa. Ile ni ofisi ya umma. Ofisi ya umma inatakiwa iwe safi. Sasa msajili wa vyama vya siasa anapaswa kuhakikisha kwamba anamtaka Boniface Jacob athibitishe kwamba yeye amenipangia mimi apartment.
Kwani Mchome, kwa nini kila jambo unaenda kwa msajili? Wewe na msajili mna bondi gani?
Msajili ndio mlezi wa vyama vya siasa na sisi ni wanasiasa. Mlezi wetu msajili wa vyama vya siasa.
Muda mrefu umekuwepo Dar es Salaam, maswali yamekuwepo. Ni nani anakuweka Dar es Salaam? Kwa sababu kwa muda wa nyuma hapo kabla ya uchaguzi Mchome ulikuwa Moshi, ulikuwa Mwanga, lakini sasa hivi tunakuona kwa muda mrefu upo Dar es Salaam.
Kitu ambacho watu hawaelewi, mimi Dar es Salaam nakuja na kuondoka. Mimi sio mkazi wa Dar es Salaam. Kwa mfano kama leo
Ile apartment anakaa nani?
Bwana anatakiwa aende akathibitishe kwamba apartment ambayo
Pale Golden Park Sinza ulipolala vipi? Bado deni ushalipa 70,000?
nadhani sasa ni wakati mzuri wa kwenda kuuliza yule meneja wa pale kwamba kuna mtu anamruhusu Mchome, je, ana deni hapa?
Kudaiwa Dar es Salaam kwenye hoteli yote.
Sijawahi.
Amewahi kusaidia kulala kwenye loji zake?
Boni kipindi hilo na wala ili sitaki nikatae. Kipindi cha nyuma nikiwa na kesi
Kabla hujawa na hela ulizonazo sasa hivi.
sina hela. Sina hela.
Sasa hivi wakati wa nyuma ulikuwa unalala kwa Boni.
Ni kweli nilikuwa nafikia loji yake, lakini ni kipindi ambacho nina kesi. Kama mtakumbuka nilikuwa na kesi mbaya sana ya kupiga picha gari ya mkurugenzi wa usalama wa taifa. Na kesi hiyo ilienda mpaka Boni alinisaidia kwa sababu kipindi hicho nilikuwa napata wakati mgumu, nilikuwa natoka Moshi usiku saa 2 za usiku na Costa za usiku zile, natoka naingia Dar es Salaam hapa naunganisha moja kwa moja mahakamani Kisutu. Nitoka hapo kipindi hicho stendi bado iko Ubungo hapa. Nakamata sai baba yangu ya jioni ile ya saa 7 toka zangu narudi. Kwa hiyo Boni akaona kwamba ni vema basi anisaidie kwa sababu hizi ruti za kwenda na kurudi kwa wakati mmoja
Sasa hivi unazo hela za kuja kulala na kutulia kufanya mambo yako na kuondoka.
hakuna mtu ambaye ana hela na wala hakuna mtu mwenye hela.
Sema kipindi kile ulikuwa unapata ugumu, unasafiri usiku, asubuhi unaingia mahakamani, jioni unaondoka.
Tofautisha na leo tuko 2025. Yani hata mtoto si ameshakuwa mkubwa. Siku zote sina hela. Asi hata mtoto anakuwa mtu mzima naye pia.